Shalom shalom, watu wa Mungu. Leo tumepata neema ya kujifunza juu ya masuala ya mahusiano na tunaenda kuzungumza jambo ambalo litatusaidia, litatuongoza kwenye kipengele cha uchumba au wale watu ambao wanaingia kwenye mapenzi na ni ya moto moto kwao, kwa hiyo wanajisahau. Leo kuna mambo 7 usimfanyie mpenzi wako au tuseme mchumba wako ambaye mnataka kuingia kwenye ndoa na hamjaoana bado, yani ni wachumba, sio mke wala mume sasa. Ila kuna mambo mnafanya kama mke na mume ambayo baadaye haya yataleta changamoto, yataondoa mahaba ambayo yangepeleka kwenye maisha yako kwenye ndoa. Kwa hiyo usipoyajua wewe utakuwa ni uwanja wa mpira ambaye mwisho wa mwisho utakuja kujuta. Cha kwanza ni zinaa kabla ya ndoa. Umetoa mwili wako sana, kaka, umezini sana. Hayo yote yanamchukiza Mungu na Mungu anafunga baraka za ndoa. Lakini pia utatumika na utachokwa. Kwa mwisho wa mwisho hakuna mtu atakuwa na mvuto tena kwako. Wengi wanapofanya zinaa kabla ya ndoa wanahisi ndo anatengeneza connection, au mwingine asipoziniwa basi anahisi hapendwi. Oh kaka, nionyeshe nyumba yako, unakaa wapi? Nataka nije nikutembelee. Unaenda usiku wa manane, unategemea nini? Mamilioni ya watu wamebebeshwa mimba, wametelekezwa, maisha yao hayafai kwa sababu wao walijitoa kama karanga. Sasa maisha yao yanapokotika kama majani ya kiangazi. Lakini kitu cha pili ni kupigapiga simu sana na kutuma message. Oh kaka, uko wapi? Dada, uko wapi? Hivi ulikuwa na nani? Mbona nakupigia uko busy? Sasa ulijua wewe ndo upo kwenye simu yake peke yake. Kumbuka kuna ndugu. Wewe kabla ya kukutana naye hivi ulimkuta na watu gani? Ina maana kuna ndugu, kuna jamaa, kuna marafiki. Usije ukageuka wewe ndo kila kitu kwenye maisha ya mtu. Wewe si kila kitu. Kumbuka yupo Mungu. Wewe unapita, upo naye leo, kesho utapukutika kama majani ya kiangazi. Lakini unataka umwendeshe kama gari bovu. Uko na nani? Unapigia simu nani? Ulikuwa unaongea na nani? Rafiki yangu, mbona umekuwa kero hivyo? Umekuwa askari, umekuwa mgambo, umekuwa kuruta. Hayo yote yaache. Acha kumnyima raha na amani mwenzi wako. Lakini kama tunavyojua, uchumba ni kampuni au mahusiano ni kampuni inayohitaji wawekezaji sawa wa aina mbili. Wewe ukiwekeza milioni 10, mwenzako akiwekea milioni 1, hivi ngoja nikuulize, kampuni ikipata hasara, nani mwenye hasara? Wewe unayepiga piga simu sana ukawa kero, unayetuma tuma message ukawa kero, siku mahusiano hayo yakivunjika, wewe ndo utakayeumia kwa sababu umeweka fedha nyingi, utapata hasara nyingi. Lakini pia wewe unayewekeza sana, yule wa upande wa pili, nikiwa na maana gani? Yule asiyewekeza sana hawezi akawa na uchungu wa yale mahusiano. Kwa hiyo moja kwa moja hata hasara itokee, ina maana hataumia. Ndio maana muda mwingine anakupuuza, utapiga simu sana anapuuza, kwa sababu anajua wewe ni mwekezaji. Mtu yeyote anayeonesha uhitaji wa kitu, ina maana kile kitu kinamgusa, kinamhusu sana. Kwa hiyo asilimia kubwa atapuuzwa, aachwe, yeye ashughulikie kile kitu. Kwa hiyo kugundua hiyo hekima na moja kwa moja uache kuwa kero ya kupiga simu sana na kutuma message kupita kawaida. Lakini kitu cha tatu ni kukosa maamuzi na msimamo. Kukosa maamuzi na msimamo. Umekosa maamuzi na msimamo. Wewe dada, hujaingia kwenye ndoa, kaka anakupigia saa 8 za usiku, njoo, ndio mzee, unaenda dui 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 dui. Mara unashangaa ni baba, wewe dada anakuambia nilipie kodi, mara somesha mdogo wangu, mara nini. Hamjaingia kwenye ndoa, wewe unajimwaga bwa, akaunti yako yote ya benki sasa anajua password, anaenda anachomoa hela anavyotaka. Sasa hivi makampuni yako yote sasa hivi umemmilikisha yeye, ni kama msimamizi mkuu. Hata muda mwingine jina la akaunti yako umemweka yeye. Kuna story moja, dada mmoja aliwahi kupukutika kama majani ya kiangazi. Alikuwa anamiliki biashara, anachukua biashara kutoka nchi za nje. Mara akajikuta akaunti zote, biashara zote, majumba yote anamweka Ridume, tena anza kumiliki.
Akabadilisha hata na majina. Ndugu aliacha Solembwa na malaya akaja akachukuliwa, ndo sasa wanamiliki. Yule dada hata kazi hana, ana presha, ana kisukari, anakaribia kupoteza moyo na roho na nafsi. Kumbuka, mwanadamu unahitaji utumie akili. Moyo wa mwanadamu ni kichaka, muda wote anaweza kukutendea unyama hadi ushangae. Wa kuamini ni Mungu tu, si mwanadamu. Kumbuka uchumba, yule si mke wala si mme. Usimwamini na kujimwaga twililililili. Mwisho wa mwisho usije ukaishia shimo la hewa. Lakini kitu cha nne ambacho nataka nikuonye dada, wewe ambaye umezaa sasa una kampuni ya watoto ndani, na hiyo kampuni ya watoto kumbuka haina baba. Hamjaingia kwenye ndoa, hajakulipia mahali, lakini umejimwaga twi. Hata muda mwingine mnaishi maisha ambayo umezalishwa, nizalie, na wewe unakimbia unazaa. Hao wote utawalea mwenyewe, na utakuwa baba na utakuwa mama, na soko lako litakuwa limepungua. Mwanamume akishakuzalisha wewe mwanamke huna soko tena kwake na kwa wengine. Kabla ya kuzaa ukiwa unajitunza una mvuto 100%. Baada ya kuzini tu 50%. Ukizaa 10% hadi 0 ya mvuto unapotea. Kwa hiyo unabaki ni kasha tu. Kumbuka maisha yako ni ya thamani. Unapojiachia Mungu anakasirika. Soma kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 18 mpaka 20. Maandiko anasema mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Unapouachilia kama karanga za kusaga, mwisho wa mwisho maisha yako unakoyaelekea sijui. Labda tutaangalia upande wa pili, tutaangalia part 2 itakuwaje. Lakini tutoke kwenye hilo. Usimzalie mwanaume kabla ya kukuoa. Usidhubutu kulala naye kabla ya kukuoa. Ukifanya hayo unachimba kaburi la maisha yako mwenyewe. Lakini pia usifanye mambo kama mke ndani ya uchumba. Wewe unaenda kumpikia, kumtandikia kitanda. Oh, leo nikufagilie, leo nataka nikupikie, leo nataka nikufanyie. Hayo yote unafanya ndugu. Ukifanya kitu kabla ya kupata matokeo, jua unapoteza yale matokeo. Kwa hiyo nikuulize kitu kimoja dada yangu. Kwa mfano, iko hivi, tufanye mfano. Mama yako anasafiri, amekuachia shilingi 15,000. Na hiyo 15,000 ni kwa ajili ya kula wiki nzima ili arudi. Halafu umempata rafiki anayekukaribisha na unamwamini ili ukale chakula cha bure kwa wiki nzima. Hivi hiyo 15,000 utaitumia kweli? Si hapana. Kuna wewe unapojiachia mwii kwa mwanaume na hajakuoa, ina maana unampa chakula cha bure ambacho ingebidi agharamie. Sasa mwanaume ukishajiachia twi hata kuoa, kwa sababu mwanaume anapiga picha, anafanya calculation hizi kwamba angekuwa amekuoa kila siku angekuachia shilingi 10,000 mezani ili ununue chakula. Kwa hiyo kwa mwezi tuseme 300,000. Lakini ukijiachia ukajiachia ukawa unampa penzi la bure, tukutane guest fulani, unampa penzi la bure. At least akijitahidi sana, mkienda kukutana tu atakupa 20,000, 10,000 au 5,000. Mwisho wa mwisho kwa mwezi anatumia 50,000 tu. Kwa hiyo ameshalenga calculation ya faida. Kwa hiyo usipojua ufahamu, utakuwa unatumika we, atakuacha, ataenda kwa mwingine, atakuja mwingine, unakuwa ni uwanja wa mpira. Usifanye hiyo biashara, hiyo ni biashara haramu. Lakini kitu cha tano, usihonge sana. Kaka wewe kama unataka kumuoa mwanamke, unaweza kadogo unaweza utoe kwa mwanaume, lakini mwanamke usihonge. Wengi, oh, leo nataka nikununulie shati, leo nataka. Yaani mwanaume ukionyesha ishara yoyote kwenye uchumba ya kuanza kutoa hivyo vitu, ina maana kwenye mentality anaanza kudharau. Wanaume wako hivi kwamba unapoonesha msimamo na unapoonesha kukimbiliwa, ina maana atakuthamini. Iko hivi, by nature mwanaume yeye ni muwindaji, mwanamke ni muwindwaji. Sasa wewe mwanamke ukianza kuwinda, ukianza kutengeneza mitego, upo umekaa hotelini, unaanza kujilegeza jicho, unaanza kuvaa nguo fulani ili umtege. Hayo yote unafanya maangamizi yako mwenyewe, kwa sababu unapotumia jicho lako Au mavazi yako kumtega mwanaume aje kwako. Hajavutiwa kwa sababu ya upendo, bali amevutiwa kitu ili azini na wewe. Kuna namna unatengeneza maisha yako yawe na thamani ili uweze kumfanya mtu aje kwako kwa thamani na kukuheshimu. Lakini ukimtengenezea mitego ya kikahaba, mwisho wa mwisho atakutumia na utageuka kama chombo kilichokosa mtumiaji kwa sababu ya kuharibika. Lakini mwisho kabisa, namba sita ni utegemezi 100%. Ukiwa ni tegemezi 100%, wewe ni dada hujaolewa, lakini unataka kaka akusomeshe, unataka kaka akulipie kodi ya nyumba, unataka kaka akufanyie kila kitu. Au wewe ni baba huna chochote, sasa unataka mwanamke akuhudumie, sugar mami sasa huyo, au sugar daddy huyo sasa. Hayo yote umeyafanya rafiki yangu, utaumia tu. Yeyote unayemtegemea yeye ni mfalme kwako. Nikiwa na maana gani? Maandiko yanasema mkopeshwaji ni mtumwa kwa anayekopesha. Kwa mtu anayekuhudumia, ina maana atakuhudumia na wewe hutokuwa na mandate ya kuzuia chochote, kwa sababu utajimwaga bwa, kwa sababu unajua nikikataa hiyo huduma inakosa. Kwa hiyo atakutumia. Maisha hapa duniani ujue ni biashara, kuna barter trade, nipe nikupe. Anapotoa huduma wewe utahonga mwili wako. Mwisho wa mwisho akisha kuchoka atakutelekeza tu. Kujifunze kujitegemea kwa asilimia fulani fulani kwenye uchumba, ili akugundue una thamani, unaweza kujitegemea. Wanaume wakitaka kuoa wanatafuta mtu ambaye at least ana kitu cha kufanya na anaweza kujisimamia, kwa sababu kama huna chochote cha kufanya, na maana anajua hiyo fedha utakuwa unaitoa wapi, ulikuwa unamtegemea nani? Na maana ni mtu wa kuhongwa tu. Mwisho wa mwisho utapoteza thamani na utakuwa kitu cha ovyo, na wakati wewe Mungu ameweka thamani ndani yako. Mwisho kabisa, usitengeneze scarcity mindset kwamba mimi nitakosa, nimeshapata huyu, mimi itakuwaje? Unahangaika. Mwanaume anakuja na kupotea, amekuzalisha akakukimbia, anakuhoa, anakutumia, anakukimbia, lakini wewe presha na kisukari kiko juu ya yule mtu. Umemgeuza Mungu, rafiki yangu. Hayo yote unafanya nini? Umekuwa ni kero, huleti amani, huleti furaha kwa mwenzi wako, kwa sababu unaweza uhisi nikimfuatilia, umekuwa na nani, ulikuwa unazungumza na nani, unaweza uhisi kama unaonesha upendo, lakini ni kero. Hebu nikuulize wewe dada au kaka, hivi mtu akiwa kila wakati anakuuliza ulikuwa unaongea nani, ulikuwa unafanya nini, wewe utajisikiaje? Utajisikia vibaya na utamwona ni kama kero, kwa sababu anafuatilia maisha yako. Kila mwanadamu yeyote duniani anataka amani na anataka uhuru. Kwa hiyo mheshimu, heshimu mipaka. Ukifanya hayo hutogeuka kero, na hapo ndipo unaonesha unajiamini, unajithamini, na hapo ndipo utapendwa na kukubalika. Haya niliyokufundisha ukiyaweka kama ubao kwenye moyo wako, ukayafanya kama taa kwenye miguu yako, na kupa uhakika Mungu atakusaidia. Hautohangaika kupata mume au mke, na utapendwa kupitiliza na utavutia kama asali. Lakini pia usiache kututafuta, tupo Kimara Korogwe jijini Dar es Salaam kwa ushauri. Lakini pia tutakuongoza utang'ara kama nyota au kama dhahabu. Lakini pia si hilo tu, tutakuelekeza mambo mengi ya asili ambayo yataweza kukufanya wewe uvutie kupita kawaida. Lakini tutakuongoza pia ujue namna ya kumpenda Mungu, kumwamini na kumtegemea, naye afanye mambo makubwa kwenye maisha yako. Kumbuka hapa duniani kwa anayeamini yote yanawezekana, kwa Mungu yote yanawezekana, na kwa Yesu utang'ara tu. Ninachotaka na ninachokushauri sasa, chukua hatua. Tuna vitabu, tuna ushauri pia. Mamilioni ya watu wamepata ndoa, wamepata wachumba, taraka zimefutwa. Maisha ya watu wengi yanang'ara, wengi kibiashara, kiuchumi, kiroho wameinuka. Unasubiri nini? Chukua hatua sasa, alafu Mungu atatukuzwa ndani ya maisha yako. Nawapenda sana. God bless you in Jesus name. Shalom.